Niwahakikishie ndugu wanajumuiya wa chuo kikuu na Watanzania kwa ujumla, tumejipanga kuleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu, yawe maendeleo ya miundombinu, kwa sababu tunaamini nguvu zetu tukisaidiana na development partners wenye moyo mzuri kama walivyo wa China, tutafanikiwa kufika mbali. Nchi inaenda vizuri, na ndiyo maana uchumi wake sasa hivi ni miongoni mwa nchi 4 katika Afrika ambao uchumi wake unakuwa kwa asilimia kubwa, na uchumi wa nchi yetu unakuwa kwa asilimia 7, na inawezekana mwaka huu ukakua kwa asilimia 7.1. Inflation iko kwenye 3.8 na imekaa hapo kwa muda mrefu. Tunaamini tutafanikiwa, na ndiyo maana tumeamua baadhi ya miradi mingine mikubwa mikubwa kuitekeleza kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Wachina wametupenda, wametoa grant ya bilioni 90. Tusibweteke kwa kusubiri misaada. Vya bure vinaua, vya bure vina gharama, na hasa ukiletewa na mtu ambaye atakuwekea masharti. Vya bure vile labda vitoke China, vikitoka kwingine vina gharama zake. Ni lazima tujipange sisi wa Tanzania kushughulikia maendeleo yetu, na ndiyo maana sasa tumeamua kujenga mradi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Gharama yake ni kubwa, zaidi ya trilioni 7 zinatolewa na Watanzania, na nina uhakika katika miaka michache ijayo mtu utatoka hapa Dar es Salaam utaenda kumtembelea boyfriend wako au girlfriend wako UDOM na kurudi, kwa sababu patakuwa hakuna matatizo ya usafiri. Tunafanya hivyo kwa ajili ya maendeleo ya kweli ya Tanzania. Tanzania lazima tuibadilishe. Ndio maana tumeamua kushughulikia mradi wa Stiegler's Gorge ili kwenye siku zinazokuja ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikatimie, ili na sisi umeme wetu tutakao kuwa tunawauzia wananchi wa kawaida uwe umeme wa bei ya chini kuliko umeme tunayolipa sasa hivi. Tutaendelea kuyafanya mengi. Tunayafanya haya yote kwa kutambua kwamba tuna jukumu kubwa la kuleta maendeleo ya kweli ya taifa letu. Kwa mara nyingine, ndugu zangu wanachuo, napenda kuwashukuru sana sana serikali ya China kwa upendo mkubwa inayoendelea kuonyesha katika nchi yetu. Na nilikuwa nazungumza naye na bahati nzuri amekubali kwamba kuanzia mwaka kesho ataanza kuchukua pia Watanzania kwa ajili ya kupeleka treni kwa ajili ya shughuli hizi za maktaba. Nina uhakika hawataishia hapo, wataendelea kuisaidia nchi yetu. Jukumu letu sisi Watanzania ni kuitumia vizuri misaada hii ili kusudi iweze kuleta impact kwa maendeleo ya Watanzania, iweze kuleta manufaa kwa maendeleo ya Watanzania. Nitashangaa sana kama siku moja nitakuja kuitembelea hii maktaba nikute imechorwa chorwa, nikute karatasi kwa mfano zimo kwenye special reserve zinachanwa zinawekwa ndani na mengine mengi, vitabu vimeharibika. Nitashangaa kwa sababu maktaba hii inatakiwa iwe ikumbusho kwa Watanzania, lakini hata kwa nchi jirani na watu wengine ndani ya Afrika watakaokuwa wanakuja kwenye maktaba hii. Hii ni ushindi mkubwa wa maendeleo na ni ushindi mkubwa wa mahusiano yetu kati ya Tanzania na China. Kwa ndugu zangu mabalozi mliokuja hapa, napenda kuwashukuru sana na napenda kuwahakikishia Tanzania itaendelea kushirikiana vizuri sana na nchi zenu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli katika basis ya win-win situation. Daima tukisimama pamoja tutafanikiwa. Na unataka kuchagua mtu mwenye digrii mwenye umri wa miaka 50, utampata kutoka kwenye chuo gani hapa Tanzania? Lazima utampata wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini hata vyuo vikuu vingine vyote, ukichukua kwa mfano Vice Chancellor wa UDOM ametokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Utoe vyuo vingi, sitaki kutaja majina. Kwa hiyo tunaweza tukasema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni baba lao au mama lao. Kwa hiyo hakuna njia ya kukwepa. Tusitafute mchawi. Hiki ndiyo chuo kikuu cha kwanza Tanzania. Tupo hapa kuzindua maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyojengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu wa China kwa gharama ya dola za Marekani milioni 41.28, sawa na zaidi ya bilioni 90. Kama mlivyosikia, maktaba hii ni kubwa na ya kisasa kwa nchi za Afrika zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini mbali na jengo la maktaba litakalokuwa na uwezo wa kuhudumia wasomaji 2100, makasha yenye uwezo wa kuweka vitabu 800,000, ukumbi wa mikutano wa kukaa watu 600. Mradi huu pia umejumuisha jengo la taasisi inayofundisha lugha na tamaduni za Kichina kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Watanzania wengine. Hivyo basi, ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kumpongeza mkandarasi aliyejenga maktaba hii, kampuni ya Jiangsu Jiangdu kutoka China, kwa kukamilisha mradi huu kwa wakati na kwa kiwango cha hali ya juu. Nimelipitia hili jengo, kwa kweli limejengwa kwa kiwango cha juu. Hongera sana kandarasi, hongera sana China Shishen. Napenda pia kutumia nafasi kupongeza sana serikali ya awamu ya 4 iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ndiye alitengeneza maandalizi ya kupatikana fedha hizi. Mimi nimekuja kushiriki kujenga tu. Muandaaji ni wa awamu ya 4 mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ni kansela wa chuo hiki. Unajua sisi wanasiasa saa nyingine huwa tuna tabia ya kusahau kazi nzuri zilizofanywa na wenzetu. Na kwa vile niliweka jiwe la msingi na leo nimekuja kufungua, ningeanza kusema hizi zote ni akili zangu. La hasha. Nasema maandalizi haya yalifanywa kwenye awamu ya 4. Mimi wakati huo nilikuwa waziri wa ujenzi tu, kwa hiyo ilikuwa ni plani nzima ya mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini napenda pia shukrani zangu nyingi sana ziende kwa serikali ya China. China ni ndugu zetu. China ni marafiki zetu. China ni marafiki wa kweli. Wametoa bilioni 90 za walipa kodi ya wananchi wa China, wakatupa bure sisi wa Tanzania. Wangekuwa wengine tungepewa masharti ya ajabu. Tungeambiwa tutembee migongo imeinama au tutembee kifudifudi, masharti ya kila aina. Lakini hawa wenzetu wa China wanakupa kitu bila sharti lolote. Hongera sana China, tunawashukuru sana. Tunaomba Mheshimiwa Balozi, Wanke, ufikishe shukrani zetu kwa Rais Jinping pamoja na wananchi wa China kwa kutupa msaada huu mkubwa ambao utasaidia Watanzania wengi, Watanzania waliopo leo, kesho, kesho kutwa, hadi miaka 100, zaidi ya miaka 100 inayokuja, wataitumia maktaba hii kwa ajili ya kupata elimu. Asante sana China, asante sana Jinping, asante sana wananchi wa China kwa upendo mkubwa kwa taifa hili la Tanzania.
Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba wote ambao watakuwa na vitendo vya kuihujumu hii maktaba tutawashughulikia na tutaendelea kupeana maelekezo kuhakikisha kwamba taasisi za umma zinakuwa ni kioo cha jamii katika kusimamia maadili ya taifa letu, lakini pia na maadili ya utumishi wa umma. Kwa hiyo tutaendelea kupeana maelekezo ili taasisi za juu za elimu ya juu ziendelee kuwa visima vya maarifa na mfano wa kuigwa katika matumizi mazuri ya rasilimali, ufanisi katika kufanya kazi kwa nidhamu na katika ukusanyaji wa maduhuli na katika matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Rais, nashindwa kujizuia kutamka kuwa mchakato wa ujenzi wa ukumbi wa mihadhara ya Chuo Kishiriki cha Mkwawa ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umetutia doa kubwa sana. Mambo yaliyofanyika ni ya ovyo na yamesababisha hasara na gharama za ujenzi zikawa kubwa. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, tarehe 2 mwezi wa 5 2018 ulipotaka kwenda kuweka jiwe la msingi katika ukumbi ule wa mihadhara wa Mkwawa, nilikuomba Mheshimiwa Rais na ukaridhia kwamba usiweke jiwe lako katika jambo ambalo limefanyika katika mchakato ambao umegubikwa na ukiukwaji wa taratibu na matumizi mabaya ya fedha. Ukumbi ambao ulikuwa tuujenge kwa bilioni 3.6, gharama yake sasa imefikia bilioni 8.8. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba tunaendelea kuchukua hatua na tutaendelea kufanyia kazi mapendekezo yote ambayo yalitolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali ambaye alifanya ukaguzi maalum katika Chuo Kikuu cha Mkwawa. Mheshimiwa Rais, nimeona niyaseme haya kwa sababu taasisi za elimu ya juu, baadhi ya watu wanataka kujificha kwenye uhuru wa taaluma, yani academic freedom, kufanya mambo ambayo ni kinyume na maadili ya taifa letu na ni kinyume na taratibu za utumishi wa umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, niseme kwamba chini ya uongozi wako vichaka vyote vya ufisadi na ukiukwaji wa taratibu za utumishi wa umma kwenye taasisi za elimu ya juu tutavifyekelea mbali. Tutaendelea kusimamia fedha, kila senti Mheshimiwa Rais ambayo unaitoa, na ninakushukuru sana. Hata juzi tumepokea shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kujenga mabweni kwenye Chuo Kikuu cha Ardhi. Tutaendelea kuzisimamia vizuri na panapobidi, tunapokuwa na mashaka, tutaendelea kufanya kaguzi maalumu na kuchukua hatua. Jana tumesaini makubaliano kati ya serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya China ambao wanaenda kujenga chuo cha ufundi stadi VETA katika mkoa wa Kagera kwa gharama ya shilingi bilioni 22.4, na Mheshimiwa Rais, hii ni ruzuku. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano mzuri na serikali ya watu wa China. Ninaelewa fika umuhimu wa kuwa na maktaba ya kisasa katika taasisi ya elimu ya juu. Kwa hiyo wizara yangu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, inapokea maktaba hii mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mikono miwili na kwa moyo wa furaha kubwa sana. Tunaamini kuwa maktaba hii itawapa nafasi vijana wetu na itawapa uwanja mkubwa zaidi wa kupata maarifa mapya yanayoendana na wakati. Lakini nitumie nafasi hii kusema kwamba maktaba hii iko wazi pia kwa vijana wengine. Kwa hiyo niwakaribishe pia vijana kutoka taasisi nyingine za elimu ya juu kujisikia huru kuweza kutumia maktaba hii kwa utaratibu ambao utakuwa umewekwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maktaba hii itawezesha vijana wetu kusoma vitabu na makala kwenye majarida kadri yanavyotolewa badala ya kutegemea vitini ambavyo vingine vilikuwa mpaka vinabadilika rangi vinakuwa vya njano. Badala ya kutegemea vitini ambavyo walikuwa wanafanya kudurusu, wanadurufisha, wanatoa fotokopi. Pia vijana wengi wataweza kupata nafasi ya kusoma machapisho ambayo yanapatikana kwa njia za kielektroniki. Kuna machapisho zaidi ya milioni 1 ambayo yatakuwa yanapatikana Kwa njia ya elektroniki, lakini tuna maabara ya kompyuta ambapo kuna kompyuta 160 zimeunganishwa kwenye mtandao, zitawezesha wanafunzi kusoma moja kwa moja machapisho kwenye maktaba yetu hii yaliyoko kwenye mfumo wa kielektroniki. Lakini pia kwa wanafunzi wanapokuwa chuoni, sehemu yoyote ndani ya chuo ambayo imeunganishwa na mtandao wa chuo, wanafunzi wanaweza kuyapata haya machapisho. Mheshimiwa Rais, maktaba hii itakuwa ni chachu ya kuboresha kiwango cha elimu inayotolewa hapa nchini na itaongeza na kuhamasisha ari ya uvumbuzi na ubunifu ambavyo ni muhimu sana katika kufanikisha azma ya serikali yako ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Rais, maktaba hii ni kubwa na nzuri sana. Muonekano wake kama tunavyoona unavutia sana. Vifaa vilivyofungwa ni vya kisasa kabisa. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba inatunzwa vizuri ili muonekano huu mzuri tunauona leo uendelee kudumu na kuvutia kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutaimarisha ulinzi ili watu wenye tabia ya udokozi na wizi wasipate mwanya wa kuiba vifaa vya kisasa vilivyofungwa katika maktaba hii.
Jitihada hizi za kuziongezea miundombinu kitafanya vizuri zaidi. Asante sana ndugu Rais, naomba muendelee hivyo hivyo kusaidia chuo hiki. Asante sana.
Mheshimiwa Lowassa, karibu. Chuo kikuu hiki kizuri. Leo tumekutana naye bwana huyu. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Vice Chancellor, nakushukuru kwa kunialika. Mheshimiwa Rais, asante kwa mwaliko, asante kwa kazi nzuri, asanteni sana.
Mheshimiwa Profesa Juma, please.
Chuo Kikuu hoye! Mheshimiwa Rais, ningependa na mimi kukushukuru sana kwa kunipa nafasi. Nimealikwa tu kama mwalikwa wa kawaida, lakini umenipa nafasi ya kuongea kidogo ili niweze kuwasalimu. Mimi vile vile ni zao la chuo hiki, na sisi watu wa zamani tuliokuwa katika chuo hiki tulikuwa tunaambiwa wanaosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huwa wanakuwa na ndoto kubwa, wanaota lakini wanatekeleza yale walioota. Na ukiangalia historia ya chuo hiki kimejaa ndoto ambazo zimetekelezwa. Ningependa vile vile kuchukua nafasi hii kushukuru uhusiano na urafiki kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urafiki ambao ulianza zamani sana, na kama walivyo marafiki huwa wanasaidiana. Wenzetu Jamhuri ya Watu wa China wameweza kupiga hatua kubwa sana za kiuchumi na kimaendeleo, lakini wanahakikisha kwamba wanatoa mchango ambao utatuwezesha sisi vile vile kufikia katika dunia ambayo imefika pale. Ningependa kuwashukuru viongozi wa sasa wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendeleza urafiki na ushirikiano huo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Jaji Damian Lubuva, jaji mstaafu.
Mheshimiwa Rais na wageni wote waalikwa, kwa kuwa mimi sasa ni mwenyeji hapa, nisiseme zaidi ya haya mawili. Moja ni kuungana na Rais na Waziri wa Elimu kwamba tunashukuru sana msaada mkubwa uliotolewa na serikali ya China. Sasa kwa kuwa hili jengo kama alivyosema Jaji mstaafu Warioba ambaye ndio tulihama naye toka Lumumba pamoja na Jaji Samatta na Profesa Kanywanyi, hapa majengo kama haya ni safari ndefu kubwa kabisa. Kipindi chetu ilikuwa majengo matatu. Kwa hivyo hili jengo, Mheshimiwa Rais, natoa ahadi bila kiapo, lakini bila kiapo, kwamba kwa management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tutajitahidi kadri iwezekanavyo kulitunza hili jengo, na kama alivyosema Waziri wa Elimu, vyote vilivyo kule ndani, thamani yetu kubwa kwa msaada huu ni kulitunza hili jengo. Itoshe tu kusema kwamba nafurahi kuwa mojawapo wa wale ambao tumekuja kushuhudia kufunguliwa kwa maktaba haya, na niishie hapo kwa kuwashukuru wote. Mheshimiwa Rais, nimefanya hiyo ahadi bila kiapo, lakini tutaitekeleza. Asante sana.
Wa mwisho kabisa nataka nimuite Profesa Kabudi pamoja na Profesa Luoga waje wamalizie hapa. Wawasalimu. Profesa Luoga, karibu.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kupata fursa ya kusalimu jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama ilivyokuwa ndoto ya muasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere ni tumaini la Watanzania, na kutimiza hiyo ahadi, nimefurahi sana leo kuona kuwa tamko lake ndio limewekwa kama commitment ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa taifa hili. Na sio hivyo tu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mahafali yake kiliamua kuhakikisha wahitimu wote wanatoa ahadi kwa taifa hili kuwa elimu wanayoipata haitatumika kuathiri nchi hii, badala yake itatumika kwa manufaa ya nchi hii. Nadhani wanafunzi tuliopo, wanataaluma tuliopo, kiapo hiki ni kiapo cha sisi wote na kuhakikisha kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitaendelea kuwa hazina na tumaini la nchi yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wote, wageni waalikwa, mabibi wa bwana na wanachuo kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, natamani nisingesimama kusema leo, lakini nikushukuru kwa heshima kubwa ulionipa niseme. Chuo hiki na haya yanayofanyika leo yanatimiza kabisa ndoto kubwa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sisi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio nchi ambayo ilikuwa haina chuo kikuu mpaka siku chache kabla ya kupata uhuru. Na Mwalimu alipofanya maamuzi ya kuanzisha chuo hiki kwa kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwezi Mei 61, na anataka chuo kikuu kianze Oktoba mwaka 61, wengi walimuona hamnazo. Mheshimiwa Rais, chuo hiki kilianza kama mbegu ndogo sana. Mzee Warioba yuko hapa. Wanafunzi wa kwanza kuchaguliwa, Mheshimiwa Rais, walikuwa wanafunzi 21. Walioripoti ni 14 tu. Wengine waliamua kwenda Makerere kwa sababu wakati huo hawakuona iko thamani ya kuja kusoma kwenye chuo, hakina jengo, hakina bweni, hakina maktaba. Kwa leo pia iwe ni siku ya kuwakumbuka wale wanafunzi 14. Na katika hao 14 mwanamke alikuwa mmoja, Julie Mani, waliokubali kuja kusoma katika chuo ambacho kinaanza, hakina bweni, hakina darasa, hakina maktaba. Na leo majengo yote haya yanayoonekana yamejengwa na sisi wenyewe, kuanzia Mwalimu na waliomfuata na leo wewe. Nalisema hili Mheshimiwa Rais mbele yako kwa sababu Watanzania tuna tabia ya kusahau ulikotoka na tuna tabia ya kubeza jitihada kubwa zilizofanywa. Nataka vijana wote mliopo leo mrudi mwaka 61, mfikirie mnakwenda kwenye chuo hakina jengo la madarasa, hakina bweni, hakina maktaba, na bado mnakubali kwenda kuanza digrii yenu pale. Ikaja bachi ya pili, bachi ya tatu ndio mzee wangu Warioba, mzee Lubuva, mzee Samatta na mzee wetu Kanywaji yuko kule, ambaye yeye toka aingie chuo hiki mwaka 63, Mheshimiwa Rais, mzee Kanywaji mpaka leo hajaondoka, na sasa ana miaka 80, lakini bado ana nguvu na bado anafanya kazi yule, na hana pension. Mheshimiwa Rais hana pension, hana pension, lakini bado hawa ni wazee ambao wametutumikia vyema kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa sababu wewe ni rais wa pili kuongoza nchi hii aliyesoma chuo hiki. Wako ambao hawatakuelewa, watadhani unakipendelea chuo hiki. Hapana, unavitwiti vyo vyote sawa.
Lakini Waswahili wana msemo, atangazaye milimo si mwana waliwali. Atakapoitangaza milimo anaacha kuwa mwana waliwali. Mmekifanyia chuo hiki mambo makubwa mengi. Walipofanya maamuzi, na nimshukuru sana Profesa Mukandala na sisi wengine wote, Profesa Mukandala awe mfano kwetu. Leo tuko huku, kesho tutakuwa pale, na tuendelee kuwa na moyo huo huo mzuri wa kizalendo. Tusipende sana kukaa huku na siku tukitoka huku, Mheshimiwa Rais, tuone kule tumeshuka.